Kila mtu afanye kile kitu kinachotakiwa kufanyika ili mradi asivunje sheria za nchi. Na mimi nikiona watu wanazidi kutoka makomedi, unajua na muziki wengi kuliko comedy eh. Kufanya comedy ni ngumu kuliko kufanya muziki. Kwa hiyo nafurahi sana mtu anavyokuja anafanya comedy na anaonyesha kwamba iko ni uhalisia. Sasa hivi umeona kuna vijana wadogo tu wanafanya stand up, lakini mimi legendary sijai kufanya stand up comedy eh. Kwa wanaofanya naona kumbe wanakuja ni vizuri, ila watafute hela. Wasitafute tu jina, maana hata jogoo ana jina.
Tumeona Joti anakuwa na kama series yake kila Ijumaa anaachia kichekesho chake. Tumeona pia Mama Ima naye pia amekuja hivyo.
Ima.
Wewe unafanya kazi ya radio. Unatumia platform gani kuendelea kubakisha mashabiki zako na kuongeza mashabiki wengine wa uchekeshaji?
Wanabaki, wewe umeangalia Instagram yangu? Umeingia kwenye Mpoki Comedy Official? Anachofanya Joti kulilizi kila Ijumaa sio na mimi nifanye. Anachofanya Mama Ima sio na mimi nifanye. Kila mtu ana njia zake za kuchekesha. Kama unafuatilia mimi na njia zangu na wao wana njia zao. Kwa hiyo tunachofanya ni kujenga nyumba moja, kila mtu anajenga kitu kingine. Kama huyu anaweka matofali, mwingine analeta simenti, mimi napiga rangi. Kwa kila mtu ana njia yake, hamna haja ya kuigana kwa sababu hata toka tumetoka hamna anayemwiga mwenzie. Yeah.
Kuna mtoto mdogo anaitwa Mai, naye ni mchekeshaji pia. Kitu gani ambacho unapenda kumwambia sasa hivi katika career hiyo ya uchekeshaji akiwa bado binti mdogo kabisa?
Yukoje Mai?
Mtoto wa Nkozumo. Kadogo dogo hivi.
Katanielewa sasa unashasema kadogo hivyo. Ngoja kakue kue.
Kanaelewa.
Ngoja kakue nitakupa ushauri. Sasa hivi kadogo sana.
Unatamani The Comedy irejee upya kama zamani?
The Comedy ipo. The Comedy ipo East Africa. Wanafanya kina Bambo na kina Mtanga.
Ile chemistry yenu ambayo mlikuwa mnaifanya.
Kwa hiyo juu hata unachokiuliza.
Original comedy.
Original comedy. Hebu rudia. Rekebisha kwanza swali afu uulize.
Unatamani original comedy irudi, ile chemistry yenu kwa pamoja mfanye kazi kwa pamoja irudi.
Sisi tupo. Tatizo watu washazoea kwamba lazima muwe kwenye TV mnunuliwe na program fulani. Sisi tupo. Mimi si nipo hapa. Joti si yupo. Masanja si yupo. Ile ndio original comedy.
Kwani hamtamani kununuliwa na TV mkaonekana kwenye hiyo program hiyo kama unavyoizungumza?
Huwezi kununua utu.
Lakini zamani mlikuwa mnafanyaje mlivyokuwa mnatumika vile?
Zamani tulikuwa tunanunua program sisi, kama sisi tunanunua program tunaonyesha, kwa sababu vipindi vya TV lazima either umilikiwe au ununue program. Kama nyinyi unavyosema kwamba na tangazo langu nakuja kulirusha kwenye television fulani. Kwa sisi tulichokuwa tunafanya tulikuwa zaidi tukawa tunanunua program. Kwa hiyo tunauliza program shilingi ngapi kwa wiki, labda milioni 6. Tunawapa milioni 6 mara 4. Hesabu ilikuwa mzuri darasani. 6 mara 4 tunalipa. Kwa hiyo tunakuwa yale matangazo yote yanakuwa tunalipwa sisi. Wao tushawalipa programu yao. Kwa hiyo kichoko kinafanyika vile, lakini sasa hivi hata ukiangalia toka imekuja digitali matangazo ya TV yamepungua. Kwa hata yule sponsor kama alikuwa analipa milioni 100 hawezi kulipa tena 100, atashuka. Akishuka na wewe unabidi ushuke, na ukishuka naye una familia na maisha yameongezeka. Kwa hiyo huwezi kushuka sana kama bei ya utumbo.
Kwa sisi tuseme kwamba sponsors wamewakufelisha nyinyi kurudi kufanya hicho kitu.
Ndio umesema wewe.
Kwa mujibu wa maelezo yako.
Umesema sisi ndio tuseme, yani wewe ndio umesema. Yani kwa kifupi vitu vinabadilika babu. Ukiona sasa hivi Mr. Paul alikuwa anaimba buzi, hebu mwite aimbe tena buzi. Hawezi. Kwa hiyo kuna vitu vinabadilika, majukumu yanaongezeka, tunafanya vitu vikubwa zaidi. Kwa mfano mimi sasa hivi unajua nilipo napopatikana eh. Ukitoa radio unajua pia napatikana wapi eh? Kwenye Bahati Nasibu, na unajua pia niko Asas eh.
Uko vizuri yani kiufupi.
Vizuri, vizuri eh. Vizuri sana, wewe unajua mwenyewe.
Sawa. Neno moja kwa Manara.
Anaongea sana. Anaongea sana. Yale maneno angefanya wachezaji ndo kiwe kiwango. Ingekuwa Barcelona. Anaongea sana.
Kwenye kuongea hapo hapo wako wengine wanasema anaingiza ushabiki, anatoa afanye nafasi yake ya usemaji kama msemaji wa timu, anaingiza ushabiki kwenye hilo la kuongea, wewe unasemaje?
Unajua huwezi kuwa msemaji bila kuwa mshabiki. Hapo tutakuwa tunadanganya. Yaani haiwezekani eti Manara msemaji wa Simba afu mshabiki wa Yanga. Hapo itakuwa ni ngumu sana. Ngumu sana. Hapo ndio utaona bora wali maharage kuliko walimwengu.